Gentlemen, your TV experience just got more real. This is Jalang'o with the Money. Let's make some cash and have loads of fun. Hosted by the super MC, super comedian Jalang'o.
I try my best to somebody 'cause I'm living life. This girl they make me higher, higher.
Thank you so much, everybody joining us from home. Kila mtu mwenye anaanza kuwatch show, thank you so much. It's another great Sunday evening. Karibuni sana watu wenye wako nyumbani, watu wa Mombasa, watu wa Garissa, watu wa Eldoret, or everybody, hata watu wenye wanatuangalia kutoka nchi jirani kama Rongai, karibuni sana. No, no. Hii mambo ya watu kusema Rongai ni mbali, mimi nataka kusema Rongai si mbali. Rongai ni mbali sana. Nasikia matatu za Rongai, pastor anaingia ndani, kuna misa mara mbili. Kuna first service inaisha pale Bomas, watu wanapewa sacrament ndio. Thank you so much. Everybody watching, karibuni sana. This is Jalang'o with the only show that is going to make people think differently about the youth of this country, that we can do something with ourselves and we can be very, very important people. Si ndio? Ni kujibamba, si ndio? Are you ready for the show? DJ Kamjo. I'm telling you. Thank you so much. Karibuni. Watu wanajua kukatika hapa. Thank you so much. So we are about to start the show, and to start us off this week, put your hands together for the amazing gospel dancers, Igenje Crew. Wapi makofi?
It's very giving. Don't sit around till it's taken. I lemba. In heaven a member said. Exodus. It's a Kenyan Ugandan combination. See, I am walking down my race, I know I'm making sound. And I'm never gonna fret, I know I make it anyway.
Wapi makofi yao? Let's appreciate them. Thank you so much. Tuko tayari kwa pesa sasa? Let me see your cards. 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 Beba juu ndio sasa tuone kama uko na kadi. Inaitwa ATM card. ATM card. Let's see. Let's see ni akina nani watapata pesa. Let's spin this. Let's do this.
This is the heat on Jalang'o with the Money.
Namba ngapi? Namba ngapi? Ehe. Number 100. Number 100. Karibu.
Cash money. Ati nini? Cash money nimesota. Tuhesabu na yeye, si ndio? Wapi makofi? Thank you so much. This is going to be the most easiest, the most interesting part of this show. Umewahi shika 10,000 kwa mkono zako?
Zangu.
Eh. Zako, zako, zako.
Nishaishika.
Hivi hivi.
Eh.
Ulikuwa umefanya nini ndio ukashika pesa?
Nilikuwa nimefanya kazi ya ofisi.
Kazi gani? Ya ofisi. Eh. Hata kuuza mturani ofisi, si ndio?
Hiyo ni ofisi.
Na sijasema unauza mturani jacket. Thank you so much.
Thank you.
Bas, what's your name?
My name is Joseph Ombo.
How have you been?
Fine, thank you.
Where do you come from?
I'm a student at KU, but I come from Machakos.
Thank you so much. Let's do this. Question number 1. Watu wa KU muko? Are you ready for the money? How many animals did Moses walk with into the ark?
All the animals.
Noah was the one who walked animals into the ark, not Moses. Are you ready now? Are you ready now? Very good. Let's do this. Question number. Umebaki na pesa ngapi? 9,000. Let me tell you, Usain Bolt is a world marathon champion. True or false?
True.
No, he runs. Bring 1,000. Usain Bolt does not run the marathon. He does short races.
Tunatoa sadaka.
Are you ready? Are you ready? This is Jalang'o with A. Let's do this. Question number. Who is the governor of Mombasa County?
Hassan.
Hello?
Hassan Joho.
Ale?
Hassan Joho.
Thank you so much. 1,000 shillings for you. Umebaki na elfu ngapi?
Saba.
That means you have 7 more easy questions to answer. Sawa?
All right.
Uko kampo, eh?
Yes.
Ehe, uko kampo. Every time ukishafanya notes zako una save, si ndio?
Yes.
Kwa USB. USB. What does the word USB stand for?
I don't know.
Kazi yako ni kusave tu, si ndio? USB stands for Universal Service Bus. Thank you so much. Bus, talking about bus, what does the word PSV stand for? PSV.
Public service vehicle.
Wapi makofi? Thank you so much. Tuendelee ama tusiendelee? Aendelee kuokota manoti ama siendelee? This is Jalang'o with the
Money.
Tuende kwa Biblia, si ndio? Tuende kwa Biblia. Name the 4 first books of the New Testament. The first 4 books of the New Testament. The first 4 books of the New Testament. 1,
1, Matthew, Mark, Luke, John.
2, 3, 4. Thank you so much. Wapi makofi? Kumbe ni Biblia huyu jamaa anaweza, eh? You have your first name, your second name, and your surname.
Third name.
Letter, not third name. Leta thao, leta thao. Leta thao. Mpaka joto imeanza kumwingilia. You have your first name, second name, and your... Umebaki na ngapi?
Mbili tu.
Are you good with directions?
Yes, I am.
The compass direction, east, west, north. Are you good with those ones?
Try.
Let's try this. An electric train is coming from the west. You understand? You know your west? And going to the east, all right? From to which side do the smoke blow to? To which side do the smoke blow to?
And the Smoke will blow toward the side of the wind.
The side of the wind. Electric trains don't produce smoke.
This is very tricky. It's very tricky.
Watu wa KU bana.
Woo!
Watu wa KU. Tuendelee ama tusiendelee? John's father had 5 kids. He named them 10, 20, 30, 40. Who was the fifth kid?
50. What?
I said, whose father? He had how many kids? So we have 10, 20, 30, 40. John, toka hapa, toka hapa. Get out of this place. Kwenda kabisa. Kwenda, toka hapa kabisa.
I got my money. Na nimechukua tu yenye nilikuwa nataka. Unajua huwezi chukua yote, kuna wengine bado.
Watu wengine pia wapate pesa, si ndio?
Yeah, man.
Hey, mtu wangu, wapi makofi? Thank you so much. That was the heat. There's no simple question in this show. All you have to do, kitu ni kusikia. Just be keen, si ndio? Si kuna watu wangetembea na 10,000 hapa. Can you imagine? Very, very, very simple question. And for the people back at home, you also have a chance to walk away with some money. Watu wako nyumbani hatujawawacha. For 5,000 Kenya shillings, answer for me this simple question. Which or what birthday is the former President Daniel Toroitich Arap Moi celebrating? I'm asking again. He just celebrated his birthday the other day. So what or which birthday is Daniel Toroitich Arap Moi celebrating? How many years is our former president turning? A, 90, B, 70, and C, 80. Bas, we unatuma SMS yako kwa 20270, 2270, 20270. Tuendelee ama tusiendelee? We were in the street and we also gave people money in the street, and we join our main man on the street, Mandoch Eriko mwenyewe, to give money on the street. This is the street money. We will be right back. Wapi makofi?
This is Street Money on Jalang'o with the Money. It is Street Money. It's Street Money. Quick challenges, quick cash. Quick dares, easy money.
Leo tunataka kuona watu wa hii mtaa kama wataweza kuweza ile challenge ambayo tunataka kuwapatia. Leo tunataka kuwapatia challenge ya kukula. Unajua kukula ni kipawa. Ukitaka kujua kukula ni kipawa, uliza Waluya. Ekea Mluya kuku hapa na yeye hapa, ujue kukula ni kipawa. Wacha tuone watu wa hii mtaa kama kukula ni kipawa yao. Nani yuko hapa? Wewe ndio uko hapa. Unasikiaga hii kitu watu wanasemanga, mhubiri anahubiri maji lakini anakunywa nini? Ama tuseme ni msemo. Msemo inasema unahubiri maji lakini unakunywa nini? Unakunywa wine, unakunywa kanywaji, si ndio? Si wewe ndio unauza nyama? Mimi nataka utafute mwenzako mwenye mnauza na yeye nyama. Nataka mkule nyama kilo 1 kila mtu. Na ule mtu atamaliza kula hiyo nyama wa kwanza nampatia 2000. Nani yuko? Waswahili wanasemaga pwagu hupata nani? Hupata pwaguzi. Leo pwagu amepata pwaguzi. Unaona venye wanaogopa na venye wanatuuzianga nyama. Leta, wako wapi? Tukuje. Wako wapi? So mnakula na yeye. Wewe unakula kilo yako na wewe kilo yake. Haya, wekelea mbao, wekelea mbao. Hawa watu si wamezoea kutuuzia. Leo ni sisi tunawauzia na wakule nyama. Haya, twende kazi. Hakuna masaa, hakuna masaa. Pole pole tu, haina masaa. Lakini yule mtu anamaliza wa kwanza anakula elfu ngapi? 20,000. Wewe iko wapi kipande yako ya geshiri? Wewe mrudishieni kipande yake kama hii. Wewe rudisheni kipande yake. Unaibia ule mwingine. Unajua mahali mimi nimetoka tunaheshimu hii kitu sana. Hii kitu ukimaliza kukula lazima uidunge shimo kwanza ndio utupe. Kwa hivyo ni kitu tunaiheshimu sana. Sasa yeye alikuwa ameficha ile kitu, lazima ningejua haiko. Haya, twende kazi.
Mimi naona 2,000 ikienda. Itaenda hii. Hii mimi naona ikienda. Weka zee, wacha kuweka chini. Iko kitu. Hakuna nyama hapa. Wanasemanga simba akikosa nyama huko msituni anakula nini? Anakula nyasi. Lakini wanaume leo ni nyama kwa nyama. Nyama kwa nyama. Twende kazi. Haya. Ule mtu anamaliza kwanza, kumbukeni ako na elfu ngapi? 20,000. Wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, wanaulizana, we inakupeleka aje? We. Nasikia mwingine anamwambia we ni moto sana, wacha tuone. Wananchi, nyinyi ndio muko koti ya leo, si ndio? Nyinyi ndio majaji. Hii mifupa na hii iko na nyama. Hii iko na nyama. Hii iko na nyama. Wananchi wameamua. Shika kitu, shika mkono. Leo nimegundua wanaume wanaweza kula nyama. Na kumbe hata mwili kidogo inameza nyama mingi hivi. Huyu jamaa amekula kilo 1 na dakika 3. Hata mimi nusu inaweza nilemea, lakini sasa naenda kufanya mazoezi. Kama kula nyama naweza pata pesa kama hii, si afadhali kukula? Hata nilikuwa nauliza, nasikiaga njaa inauanga watu. Ushaisikia mtu amekufa kwa sababu ya kukula? Hakuna. Huyu jamaa leo amejishindia shilingi ngapi? 2,000 ni zako. Shika bwana. Kipindi watu wangu, kipindi inaitwa Jalang'o with the Money. Sema pale Jalang'o with the Money.
Jalang'o with the Money.
Street money ndani ya Jalang'o with the Money. Mimi ni wenyu Eric Ndongo aka Man Ndoch. Tuonane tena.
This is Jalang'o with the Money. This is Jalang'o with the Money.
Thank you so much, and we are back. The next segment is called the Entrepreneur of the Week. The Entrepreneur of the Week. This is when I call the three of you here to give us their best business ideas. Yani tunataka kuonyesha watu huko nyumbani kuwa hata sisi tunaweza fanya ki ni tu Uwezo Fund ndiye hatufiki, lakini inakaa. This is a word to our president. Tafadhali, hawa wote wanangoja Uwezo Fund. Uwezo Fund tafadhali, ilikuwa ipewe watu wapange line, watu wapewe. Imegeuka loan lini sasa? Wacha watu wapange line wapewe pesa yao, si ndio? But for now, as we wait for the Uwezo Fund, tafadhali angalia kadi yako, take your card, angalia kadi yako. I'll spin pole pole, pole pole, tuone kadi, tuone ni ya nani wanakuja hapa juu.
Entrepreneur of the Week on Jalang'o with the Money.
Number 95. Number 95, where are you? Number 95, kuja hapa mtu wangu. Number 95. Kaa hapa baba, kaa hapa baba. Asante sana. Thank you so much, my DJ. Another person, another person. Ndio hiyo sasa. Number one, number one, where are you? Thank you so much. Karibu sana. Kaa hapa mtu wangu. Alafu, next, the last person. I wish we get a lady. I wish we get a lady. I wish we get a lady pia. Atupatie business idea yake. Number 14. Number 14, where are you? Where is that beautiful lady? Number 14. Ni mrembo ama? Number 14, where are you? Number 14. 14. Ah, wapi makofi. Thank you so much. Karibu, karibu. Aha. Thank you so much. Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Kiprop.
Geoffrey Kiprop. If I gave you 100,000 Kenya shillings today, leo, pap, 100,000, what would be your best business idea?
Ningepewa 100K, Ningeanzisha biashara ya kufuga kuku, nikuwe na supply kuku.
Ya kufuga kuku. Kuku utatoa wapi?
Ndafuga nyumbani.
Unafuga kwenyu nyumbani?
Ndio.
Kwenyu nyumbani ni wapi?
Marakwet.
Marakwet. Watu wa Marakwet, thank you so much. Kiprop amesema atafuga kuku. Atafuga kuku. Unaitwa nani?
My name is Hosea Mutugi.
Who?
Hosea Mutugi.
Hosea Muturi. 100,000 Kenya shillings kwa mkono yako. Pap! What will you do with that?
Okay, I will set up a green grocery because I know the background of this country is set up on the agriculture. To many people, it's why involve vegetables in our food, and they are needed a lot for health purpose.
For your health purpose.
Yeah, yep.
You need what?
You need vitamins to protect against the diseases too, for immune systems.
Okay, asante sana. And for the beautiful lady, kwa sauti unaitwa nani?
Mary
Mary kutoka wapi?
Kawangware.
Kawangware. Watu wa Kawangware muko? Ehe, 100,000 kwa mkono leo. Pap! What will you do with it?
Grow mushrooms.
Mushrooms.
Yeah.
Muko na shamba?
A friend of mine has a piece of land, which she was asking me if we can have an idea and we share the piece of land.
Why mushrooms?
Because most of the hotels nowadays, we have Chinese in Kenya and they love such things. Yeah, so I guess there's a market for
What does it take to grow mushrooms?
You need a greenhouse.
Greenhouse?
Yeah, and a place which is fertile.
And a place which is fertile. Na kwenye nyumbani ni wapi huko pali fertile huko?
Yeah. Si kwetu, ni kwa friend yangu.
Kwa best yako. Okay, ni wapi huko?
Murang'a.
Murang'a. Wapi makofi? Thank you so much. Tuko na huyu jamaa wa kuku. Kuku, kuku, kuku. Si ndio? Na amesema kwao ni wapi huko? Marakwet. Bas, watu wa Marakwet na watu wenye wako hapa, watu wangapi wanasema 5,000 ni huyu jamaa wetu wa kuku? Watu wangapi wanasema ni ndugu yetu hapa mwenye alisema atafanya green grocery, green grocery. Watu wangapi wanasema ni yeye? Hey! Watu wangapi wanasema ni mrembo huyu mwenye? So definitely 5,000 goes to our beautiful lady hapa kutoka Kawangware. Amesema yeye biashara yake yenye ametamani kuanza sana ni marafiki zake wamekuwa wakiongea mambo ya kuanzisha mambo ya mushroom. Thank you so much. Lakini ukipanda hapa hautoki bure, si ndio? Thank you so much. Let's count for the beautiful lady, si ndio? Wapi makofi? Thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. Everybody is a winner on Jalang'o with the Money. And we were in the street again and we gave somebody 10,000 Kenya shillings. 10,000 atumie kwa dakika 5. Wacha tuone kitu alifanyia nayo. Taking you again to the street with our main man on the street, Mandoch Eric Ndungu mwenyewe. Wapi makofi? This is called the fastest spender.
The fastest spender on Jalang'o with the Money.
Leo niko na 10,000. 1,000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huyu Jalang'o ako na pesa mingi sana. Jalang'o ametupatia 10,000. Jalang'o with the Money. Anataka kuona kama watu wa pizza wataweza kutumia 10,000. Sasa ni mapiza, makuku za Galitos nini? Wacha tuone venye itakuwa. Nifuate uone. Madam, usiogope kamera. No thank you. That is no thank you. Haya, nani ako tayari hapa? Mam, nani ako tayari? Mimi nakupatia 10,000 utumie hapa ndani kwa dakika 5. Dakika 5. Shopping. We utajua kama utabeba ama utafanya nini, bora ni yako kwa dakika 5. Uko tayari? Hapana. Ati hapana? Haya, hawa wameogopa. Wacha tuone kama kuna mtu ataweza. Mzee, jambo.
Salama.
Mimi nataka kukupatia 10,000.
10,000, hebu hesabu hiyo ni ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ngapi? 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 Hiyo ni 10,000. Hiyo 10,000 nataka uimalize hapa ndani.
Ndio.
Ingia ndani kwa dakika 5 kuanzia sasa. Dakika zinaenda bado 4.5. Haya, na lazima ununue kitu moja moja mzee.
Pizza ile kubwa kabisa.
Haya, mzee ameitisha pizza ile kubwa kabisa.
Sawa.
Ehe.
Kuna nini nyingine hapa? Na soda kubwa. Na maji kubwa.
Ehe. Soda kubwa, maji kubwa.
Nini nyingine unauza hapa?
Nini ingine unauza? Dakika zinayoyoma.
Hiyo ni ngapi toto?
Umebakisha dakika ngapi?
Ni ngapi toto?
Mzee umebakisha dakika 3.5.
Ngapi? Harakisha.
Na hakuna kufanya kukula kitu mara mbili, kitu moja moja moja.
Harakisha. Moja moja. Na topi.
Lipa mzee, utabaki na deni ya mtu.
Leta balance haraka. Nataka twende huko.
Haya, mzee, dakika zinayoyoma.
Nenda kangoja change huko. Kuku mzima.
Huko hukununua kuku mzee?
Sikununua kuku huko.
Huko hakuna kuku.
Hakuna.
Haya.
Kuku mzima.
Ehe.
Haya, nini nyingine? Soda kubwa, haya soda nimenunua huko.
Soda umenunua.
Mpaka
Hiyo ni kuku. Kuku ashachukua mzima.
nini nyingine sasa?
Mzee anamalizia hapa.
Namalizia hapa ama?
Mzee, dakika bado moja sasa.
Harakisha, harakisha bwana. 3020.
Mzee unaweza 3020, hata umepeana mingi mzee.
20, yes.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
White coffee. Na nini nyingine sasa? Mnisaidie, kuna nini nyingine? Jamani, mnisaidie. Na hii.
Imeisha.
Mbona
Haya, imeisha hiyo. Mzee anawalaumu, anasema mmefanya polepole sana.
wamefanya polepole hawa? Yes.
Nyinyi ndio mmefanya mzee asikule 10,000.
Yes, sina makosa, sina makosa mimi.
Milkshake saa ile dakika imeisha. Ungeambia mzee kitambo. Mzee, unaona huyu?
Hawa wamefanya makosa hawa.
Mmefanya makosa, mmekosea mzee sana.
Wamefanya intentional.
Intentional. Wacha tuone mzee amemanage kutumia pesa ngapi kwa dakika 5.
Dakika 5.
Haya, wapi marisiti mzee?
Ngoja. Risiti ya kwanza ni hii, nyingine ni hii.
Ehe. Hii ni risiti ya kwanza, mzee ametumia 3,050. Kwa hii kaunta tumetumia 3,050.
Na 120.
Haya, hapa napo mzee alitumia ngapi?
2000 mia ngapi? Na 50.
2,250.
Mia na 50.
2,250. Si ndio? Inakuwa 5,300. Sasa mzee umeingia hapa mahali kwa mapizza, mahali kwa makuku. Naambiwangu hapa ukitaka kununua kitu lazima usave mwezi mzima. Na wewe umeshindwa kumaliza 10,000.
Kwa hivyo
Mzee umenishtua. Sasa hii mali yote ya 5,300 ni ya nani?
ni yangu.
Ni yako. Sasa mi kenye nataka ni change peke yake.
Peke yake.
Change peke yake. Minus 10,000, 10,000 is equals to 4,700.
5,700. Yes. Na 700. Niko nayo hapa.
Asante mzee. Mzee ananipatia change yangu ya 4,700.
Na 700. Ndio.
Lakini mzee umejaribu.
Nimejaribu.
Umejaribu mpaka ukasweat.
Mpaka nikasweat.
Mpaka ukatoa jasho jemba.
Jembamba.
Inaitwa jasho jembamba.
Msipike chakula leo, kuleni appetizer tu, appetizer. Kuleni pilipili na kachumbari. Nakuja na kuku, pizza, masoda kubwa, pilau, mpaka maji kubwa. Nimewahi, nimeangukia kwa Jalang'o. Pesa chapu chapu. Mningoje, sawa?
Mzee, hii ndio wanasemanga Christmas imekuja mapema.
Christmas gift.
Christmas gift. Umeniambia unakulanga hapa kila siku, kila weekend.
Kila weekend.
Kwa hivyo leo umekuja na imekuwa ni nini?
Ni kuangukia, ni sikukuu.
Ni sikukuu. Ah, mzee, tukiwa pale ndani tuliamua sisi, mimi na wewe ni wazuri, si ndio? Na wale jamaa wa huko ndani ndio waba.
Ndio mbaya.
Ah, si basi mzee, hata kaa ni kamguu. Kamguu, kamguu.
Nikusambazie.
Kwa sababu ya hiyo kazi nimefanya, si ndio?
Utachukua kamguu peke yake.
Nichukue eh?
Kamguu kadogo tu.
Ati kamguu kadogo. Kama tulivyosema hapa tunapeana pesa. Hapa tunataka kuona watu wanaweza tumia pesa namna gani. Mumeona mzee venye amefanya. Kwa hivyo mjitayarishe. Leo tutakuja mtaa yenye huko, tutakuja tukutembelee, tutawaletea pesa na tunataka kuona kama mnaweza jua kutumia pesa.
Na kabla niongee sana, alafu mzee afikirie otherwise aninyang'anye hii kamguu kangu, wacha nisikie venye kanaonja.
Uma.
Kipindi ni Jalang'o with the Money na segment ni Fastest Spender.
Asante.
This is Jalang'o with the Money. This is Jalang'o with the Money.
You guy, this one a good one. A good one, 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 this one, a good one. You guy, Bunet, Kolo,
All right, thank you so much. Thank you so much. Are you having fun, eh? That is what is supposed to be happening here. This is the only show, again, that is giving every person who thinks that has talent. Kila mtu nakutanaga naye ananiambia, "Jalang'o mazee, nipatie tu chance nipande hapo juu kwa stage nifanye kitu moja. Watu tu ndio hawajawahi niona. Talent yangu ni noma sana." Unajua? This is the only chance for you to come up on this stage and make sure that if you're a comedian, wewe ni acrobat, wewe ni dancer, talent yoyote ile wewe uko nayo, mimi nitakupatia chance and the whole world will be watching you because KTN is also online. Now, for us this week or next on stage, please put your hands together for the amazing comedian Othuol Othuol.
This is Next on Stage on Jalang'o with the Money. Show us your talent.
Nakula ngoma baba. Thank you very much DJ. DJ. Anaitwa DJ Kamjo. DJ Kamjo. Umejua mtu anavanga specs ushago kwetu wanajulikana kama doctors, lawyers na engineers. Kamjo wewe. Dream yako ya kuwa lawyer iliishia wapi? Hapo class 3 tuolo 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 onge nungo ne mbatara kidonge chwange tar pielo komiyo wange satan piere kwan mano wuon Adam gi Eva. Those are my names in short. Wale wanasema Jalang'o with the money here. Jalang'o is chopping money. I don't chop, I throw money. I throw money. I throw. Ai. Ai, wacha nikuthrowie huyu msichana. Kuja baby. I want to throw money for you. 1000, sawa? Aya. My name is Othuol Othuol Thuol onge nungo ne mbatara kidonge chwange tar pielo komiyo wange. What is my name? What is my name? Yote.
Thuolo chal maber.
Ah, ah, wewe. Umejua we Kenyans we don't like money. Tunapenda silaha. Hii ni pesa. This is money. Hii ni silaha. Ushasikia Mkenya anasemanga manze nisaidie 1000 ni buy nayo chai. Niaje buda usisaidie kubole hapo. Niongeze. Nimewatupia pesa sasa. Ona watu wanapenda silaha. We. Mpaka msichana ameng'ang'ania shilingi 10 hivyo. You know they say akili ni nywele, kila mtu ana nini? Kila mtu ana zake. Lakini kitu wahenga walifanya vibaya ni kutuambia akili ni nywele ya sehemu gani ya mwili. Hawakutuambia. Lakini natumianga akili yako to make your life go on. That means a lifestyle. And they say Luo is a what? A lifestyle. It is not a lifestyle. It's a software. But Kikuyus also wear hardware. Luhya is a what? A food store. Waluhya ni food store. And that's why I encourage intermarriage, because marriage between a Luo and a Luo is not marriage. That is something we call pride. Marriage between Mkikuyu na Mkikuyu si ndoa. Hiyo ni business partners. Marriage between Mluhya na Mluhya, hiyo ni eating competition. And unajua sura mbaya si kitu mbaya. Yaani sura mbaya si mbaya, si ndio? Kitu mbaya na sura mbaya ni wewe kama uko na hiyo sura mbaya, hiyo ndio sasa kitu mbaya. Sababu sura mbaya ni kitu inaweza kukuaffect kwa maisha. Mimi sura mbaya imenisumbua sana kutoka utoi. Ile siku nilizaliwa nilijua mimi niko na sura mzuri. Lakini until the day nilikuja kurealize niko na sura mbaya, ile siku wageni walikuja kuniona. Mamangu hakuwa anataka nionekane.
Sasa week 1, Min Othuol, tunaweza ona Othuol. Sema hapana, amelala. Haya, hiyo imepita. The following week wakakuja, leo tunaweza muona. Akasema amependa kulala sana, hamwezi muona. So the third week nikaambia mama yangu, hapana, mimi leo lazima nionwe. Leo lazima nione, utaki watu waone niko na sura mzuri. Wageni wakakuja, tunaweza muona. Kabla jibu nikalia. Ninge! Wageni wakasema, si ndio wewe analia, tunaweza ingia. Wageni waliingia hivi wakaniangalia wakasema, hey, mwache tu alale. Mwache tu aende. Sura mbaya ilinisaidia kupata kazi. Kuna siku waizi waliingia kwa gari. Hiyo siku nilipata kazi, wakasema kila mtu chini, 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 toa, toa, toa. Waliangalia sura yangu wakaniambia, hey boss, nisaidie kuiba hilo wewe. Sura mbaya ni kitu mzuri. Umejua ukiwa na msichana sura mzuri, hata watu wa simu wanajua huyu msichana ni sura mzuri. Watu wanatengeneza simu mpaka msichana sura mzuri kama huyu, mpaka akitumia message na unataka kudelete. Wanakuuliza, are you sure you want to delete this message? Unasema okay. Wanakuambia, seriously? Unasema yes, I want to delete this message. Wanakuambia okay, message was deleted but saved in drafts. Msichana sura mbaya na kutumiaga message hata hujasoma na kuambia delete was successful.
Wapi makofi ya Othuol? Othuol. This is the only show that also gives opportunities for all of us who think that they are talented. Kama uko na talent hapa ndio utakuja na ushowcase na kila mtu akuje kukuona, and you never know. This is where your career in acting ama acrobats or anything itaanzia. And ladies and gentlemen, there are people who've been in the industry. They've shown us that they can do it. It can be done, and you look up to them. They are the celebrities. And today, put your hands together for the amazing Kenrazy.
Kila mtu weka mkono moja juu. Twende. Kila mtu weka mkono mbili juu. Twende kila mtu. Kila mtu bow, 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 bow. Wapi nduru? Kila mtu weka mkono moja juu. Kila mtu weka mkono mbili juu. Twende na kila mtu bounce, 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 bounce. Wapi nduru ya Jalang'o? DJ, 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 DJ.
Wapi makofi ya Kenrazy? Kenrazy, what does it take to be in the industry all this time? Na bado uko relevant kama sasa? Angalia vile mafans wa Kenrazy wako wapi? Angalia, angalia mapenzi, angalia hivyo ndio?
Hivyo ndo kunaendanga. Hivyo. Okay, naweza sema first of all ni kuwasikiza. Response yao waga muhimu sana. Mwingi ya Facebook, musikiza radio, muenda mtaani nisikie wale walinichongoa, wananichongoaje, ndio ni correct. So naweza sema first of all ni consistency, alafu pia kuwasikiza yani. Response yao waga muhimu sana.
Ndio. Na saizi tunasema seventh year, si ndio?
Yeah.
Seventh year kwenye industry.
Yeah.
What has changed from the first year uliingia hadi saizi the seventh year? What has changed? Nini imebadilika kwa industry?
Okay, first of all naweza sema nimekam kujua wenyewe kwa game hakuna siku utaja kula 100% peke yako. Kama wewe ni msanii, kuwa msanii. Tafuta manager, tafuta producer. Hii mambo ya wewe ndio unafanya kila kitu.
Wewe ndio producer.
Wewe ndio. Na hiyo ndio tunaweza sema hata Grandpa Records za stable imesaidia sana. Mimi siku hizi nafikirianga tu studio, set na stage. So hiyo ndo the key kwanza. Alafu kitu ingine naweza sema pia enyewe pia mafans wamekuwa wengi, mademu wamekuwa wengi.
Mademu wamekuwa wengi.
Unajua siku ya kwanza nilikuwa naambia wasee na shoot video kamini. Ah, wewe ishia ushoot. Ndio unaonaga Tichi mi waga na watu tulipata kwa hiyo club. Hao watu walikuwa kwa hiyo video tuliwapata hapo wakadandia.
Ehe, watu walikuwa kwa
Lakini siku hizi naweza andika nipate response, yani mpaka nichague, unajua.
Ehe.
So alafu respect pia imekam na watu wamekam ku accept Kenrazy as an artist wa Kenya.
These people look up to you kama artist alikuwa huko mbele na saizi bado unachapa job. Unaelewa?
Yeah.
Unaweza waambia nini? Who do you look up to? Nani wewe ukionaga hivi anakuambia, hey, unasema huyu msee ako juu.
First of all, mi siangaliangi mbali sana, naangalianga Hapa mtaani msee ka Jalas nikimuona kila saa mu jam.
Kwa nini?
Juu najua story yako, alafu unaona mazee ndo huu wewe yani usiangalie, mimi kwanza naweza sema usiangalie mtu, usiangalie Jay-Z, usiangalie sijui Tom Ford ama sijui nani. Mimi huangalia msee nasema kwanza nikimchallenge naweza mtafuta nipige kambi hapa KTN ningoje utoke nikwambie saa hii pia mimi nina show. Unajua yani mostly watu successful Kenya ndo mu look up to sana. Alafu mi hukuwa motivated pia na my previous works. Nikifanya kitu ikuwe kali, mi hutaka the next thing ikuwe kali kushinda hiyo. So personally mi huji-inspire a lot pia.
One word for these people, one word for these people. One word that will encourage these people, the people looking up to you, watu wanataka pia waingie industry, kuremain tu kwa game, yani kufanyisha mtu anasema, you know what, I want to be like Kenrazy, I can be like Kenrazy. Kuna watu hii home pia wanakuona leo, wanataka hii ndio life wameamua. Unajua maparo huamua tu we utakuwa daktari ama utakuwa we itabidi ukue pilot.
Yeah.
Pilot, baba nakwambia, oh, lazima ukuwe pilot, na ndege ya mwisho uliona ni ostrich. Yani hata kitu hujawahi ona, unaelewa?
Yeah.
So what do you tell them? Just one word for them before we close down the show.
Tough times never last, but tough people do, au sio? So hiyo peke yake ni motivation tosha.
Can I see tough people? Can I see tough people? By show of hands, can I see tough, tough people?
Yeah, ndio hao.
The people who will last and will make sure that they take this industry to the next level.
Yeah.
People who swear that they will be the change that this country need to be. People who don't care what tribe you are, where you are from, we are all friends and family. Let me see your hands. Wow, that is what I like. And to close us down today, Kenrazy takes the stage, giving us some of his greatest hits. Ngoma gani?
Ati mbili kimo. Wapi nduru? Hey, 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 kila mtu sema dumbala dumbala. Twende mikono juu, twende mikono juu, twende mikono juu, twende. Twende mikono juu, twende mikono juu, twende dumbala dumbala.
I'm telling you.
Watu wangu hapa mikono juu kila mtu. Mbili kimo. Wangapi wamesikia hiyo ngoma? Twende kazi. Ati nini? Twende mbili kimo mkora. Ati mademu washasorora.
Mbilikimo mkora, dalili ya bakora, wananiita mbilikimo mkora, mbilikimo mkora, mbilikimo mkora, dalili ya bakora, wananiita mbilikimo mkora.
Sawa naniita. Twende ati ati mademu washasorora. Sawa naniita. She, tuko stage tumesimama wengi kama four line.
Tuko stage tumesimama wengi kama four line.
Kucheki naona sizi ya Ogola, msupa mfupi anaitwa Zipora, nikaenda straight alafu nikamhola. Naitwa Ken Kawalibora, nimekuwa tu hapa nyuma nikikusorora. Unangoja matatu za Dandora.
Hapana, na besti yangu anaitwa Laura.
Oh, oh,
Kunicheki fiti.
Wewe ni Kenrazy?
Kuja ule wa kofia na kaptura, twende hivi down hata mtaani ucheki.
Hata mtani ucheki.
Ah, hiyo si swali hata.
Je, mi nani? Nikatia fora, jina kubwa hata mesahau story ya Lora. Akona nikibaisi hapo kwa chemist.
Kenrazy, wewe ni mbilikimo mkora.
oh. Bilikimo Mkora.
Dalili ya bakora, wananiita mbilikimo mkora.
Sawa naniita mikono juu twende. Hey, kimo mkora.
Mbilikimo, mbilikimo,
Ati mademu washasorora.
dalili ya bakora,
Sawa naniita si
And until next week, that's all we had for you this week. Thank you so much for watching.
tunaongeza vitambi, nafanya ngoma kama kawaida ya mikono juu,
Watu wenye wako nyumbani, thank you so much. Follow us on Twitter at KTNJWM Show and also on Facebook.
tunaongeza vitambi
Like our Facebook page, Jalang'o with the Money.
kama kawaida ya
Post your talent, everything that you can want to show on our show.
kimo mkora,
And until next week, we say bye-bye. Watu wenye wako nyumbani, don't forget about the question next week.
dalili ya bakora,
You might be the one walking away with the 5,000.
mkora, bilikimo mkora, bilikimo mkora, mane bilikimo mkora.
This is Jalang'o with the... Thank you so much.
Wapi nduru? She, kila mtu weka mkono moja juu. Wapi nduru? Hey, hey. Kila mtu weka mkono moja juu. Kila mtu weka mkono mbili juu. Twende na kila mtu bounce, kila mtu bounce, kila mtu bounce, kila mtu bounce, kila mtu bounce. Hivyo ndo zinaendanga. Ni kushiba mse, ni Kenrazy.
Majirani. V6 kama kawa. Ati nini? Kunaendaje?